Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Nami uko vizuri. Sasa karibu niweze kufahamisha kuhusiana na taarifa zetu kwa kina zaidi kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Overton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu sana nikufahamishe kuhusiana na story ya mtu mzima Ibrahim Ajibu Migomba kuhusiana na kukataa dili la TP Mazembe Englebert, lakini kubwa zaidi kwa nini aliamua kuachana na dili hilo na kusaini katika klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia anaambiwa kwamba mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajibu Migomba ameamua kueleza ukweli juu ya swala la kuikacha ama kuiacha TP Mazembe ya DR Congo na kuamua kusaini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokea kule Kariakoo ambako iko chini ya mwekezaji Mohamed Dewji, kubwa zaidi likitajwa kuwa ni dau kubwa lililowekewa na timu ya Simba Sports Club, lakini pia akionyesha mapenzi makubwa aliyonayo na klabu ya Simba baada ya kuweza kucheza nje yake ndani ya miaka 2 na sasa kurejea tena huku akisaini miaka 2 tena baadaye kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba ambayo inashiriki michuano ya kimataifa, huku akiahidi kwamba huenda ikawa ni klabu bora barani Afrika itakayofanya vizuri msimu ujao katika kombe hilo la barani Afrika ama klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara. Wakati akiwa Yanga, Ajibu alikuwa anahitajika na Mazembe, lakini Simba walimuwahi na kumpa dili nono. Niliondoka Simba kwa miaka 2, nimerejea nyumbani, sikugombana na mtu, ndio maana nimerudi na angalia maisha yangu. Kuhusu kutokwenda TP Mazembe, hiyo sikuitazama sana, nilitazama maisha yangu ya soka. Kikubwa zaidi nikitamani kutengeneza interview nzuri kwenye karia yangu ya soka, na nimeweza kutengeneza kile nilichofikiri kwanza kuweza kukifanya. Nilitamani kuweza kurejea Simba na nilifanikiwa, na nimefanikiwa sasa kusaini mkataba wa miaka 2 katika klabu ya Simba Sports Club, kitu pekee ambacho huenda kimetengeneza furaha katika maisha yangu ya soka, lakini pia kubwa zaidi nikiweza kuendelea kukifanya kile ambacho moyo wangu ulitamani kukifanya tangu awali na nilifanikiwa kufanya. Kama kuna siku itatokea nikatoka nje ya nchi kucheza soka, na maanisha katika timu nyingine ama nchi nyingine, basi ni majaliwa Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi nilitamani kurejea katika klabu ya Simba na nimefanikiwa kufanya hivyo, nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa zaidi sasa nikueleze kuhusiana na hili, kumekuwa na sakata kubwa ambalo limekuwa likiendelea behind kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa Ibrahim Ajibu. Inatajwa kwamba huenda kuna mtu ambaye alikwamisha dau la mtu mzima Ibrahim Ajibu, lakini kaka yake ambaye pia ni meneja wake Athman Ajibu kumekuwa na vuta ni kuvuta ambaye yeye mwenyewe alikuwa anang'ang'ania Ibrahim Ajibu kuweza kutoka katika klabu ya TP Mazembe akiamini kwamba huenda ikawa ni sehemu kubwa zaidi ya kutengeneza maslahi yake, lakini pia kumtengenezea ile platform kubwa zaidi ya Ibrahim Ajibu kuendelea kuwa miongoni mwa wachezaji wazuri barani Afrika na watakofanya vizuri, lakini inaonekana kutokuwa kushirikishwa katika hili la kuhamia katika klabu ya Simba, kitu ambacho kinamfanya kuweza kuingia katika utulivu wa muda ambao yeye alifikiri huenda Ibrahim Ajibu akaamua kusaini katika timu ya TP Mazembe DR Congo, lakini baadaye maamuzi yakawa ni kusaini katika klabu ya Simba. Simba walinipa maslahi mazuri zaidi, huo ndio ukweli mnaojua mimi nawashukuru wanajangwani kwa kipindi nilichokuwa huko. Hayo ni maneno ya mwisho aliyonukuliwa Ibrahim Ajibu Migomba wakati alipoulizwa kuhusiana na kipi hasa kilichomsababisha kuweza kutoka katika viwanja vya Simba Sports Club ama Msimbazi, lakini kubwa zaidi akidai kwamba dau nono ambalo Simba walijitahidi kuweza kumpatia, kitu ambacho pia kimemfikisha katika hatua nzuri ya kuweza kufanya vizuri na kuweza kutia kandarasi katika klabu ya Simba ambako ataitumikia kunako misimu miwili ijayo, lakini pia akitumikia klabu hiyo ambayo inashiriki pia michuano ya kimataifa, lakini baada ya hapo pia inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Mimi naitwa Kevin Overton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikukaribishe wewe kwa wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu, pale tu ambako utapata nafasi ya kutazama taarifa zetu zingine mbalimbali, basi uweze kusubscribe channel yetu. Baada ya hapo bonyeza alama kengele kuendelea kupokea taarifa zote mbalimbali zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kuacha maoni yako kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kimechukua nafasi katika kurasa wetu wa mitandao ya kijamii. Unaweza ukatembelea Instagram, At Dream Online TV, lakini pia ukatembelea akaunti yangu ya Instagram at Kevin Novat. Lakini baada ya hapo pia hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii kupitia hapa YouTube ya Dream Online TV. Kubwa zaidi ni kuendelea kutengeneza familia kubwa ya Dream Online TV ambayo inapokea maoni pamoja na kushare taarifa mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Nikutakie wakati mwema, lakini pia nikwambie asante kwa kuendelea kwa nasi, kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, lakini kama bado pia nikwambie nafasi unayo kubwa ya kuweza kufanya hivyo na kutengeneza familia nyingine kubwa zaidi ya Dream Online TV. Wakati mwema kwako.